Tanzania ipo katika njia sahihi katika kutimiza malengo ya asasi za kijamii na hata mkakati wa maendeleo ambao unamalizika hivi karibuni, yote yanathibitisha hili.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kutoa tathmini ya miradi inayotekelezwa na serikali, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Norman Sigalla amesema bandari ya Dar es Salaam inatoza tozo la asilimia 18 kwa mizigo inayopita kwenda nchi jirani, ambayo hakuna bandari yoyote katika ukanda wa Afrika inayotoza tozo hiyo, pamoja na tozo ya kuhifadhi mizigo inayotozwa na TPA pamoja na TRA kwa mzigo huo huo, hali inayosababisha wateja kuikimbia bandari hiyo.
Yale mambo ambayo ni best practices kwenye bandari zingine, sisi tuvunje rekodi ya hizo best practices zao kwa kiwango ambacho hakitupelekei kupata hasara, lakini ili tuweze kushindana na nchi zingine, kwa sababu kimsingi wateja ni wale wale. Wateja wa Beira na Mombasa kimsingi na wa Dar es Salaam ni wale wale. Kwa hiyo nani anafanya vizuri ndiye atakayepata wengi. Ndio maana nimesisitiza kwamba kitaalamu unaweza kuwa na ongezeko la fedha kwenye bandari ya Dar es Salaam, lakini ukipima bandari za wenzako ongezeko lile likawa ni zaidi sana kuliko ongezeko la kwako.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Dalaly Kafumu amesema mapendekezo ya bajeti ya 2016-2017 hayataweza kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda kwa sasa kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo sheria ya manunuzi ambayo inatoa fursa kwa mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la umeme nchini TANESCO kuagiza transformer toka nchini India badala ya kununua transformer zinazotengenezwa hapa nchini na kampuni ya Tanalec, hali inayosababisha viwanda vingi kufa.
Kwenye maendeleo, lakini sio kwenye viwanda tu. Ukiona sasa hivi bajeti ya matumizi mengine imepunguzwa sana na Mheshimiwa Rais, na ameweka hela nyingi sana kwenye maendeleo. Wamejitahidi, lakini haifikii kile kiwango cha pesi ya maneno tulionayo. Kuna jitihada, lakini lazima tuwe na mkakati ambao tufanye mazungumzo, dialogue ambayo nataka mimi ifanyike Dodoma kule, tutoe kitu ambacho kwa kweli tukianza kutekeleza tunafika mahali penyewe.
Katika hatua nyingine, mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Zainab Katimba amewasilisha hoja binafsi kwa katibu wa bunge kuliomba bunge kujadili na kupitisha azimio la kuelekeza serikali kutunga sera ya mafunzo kwa vitendo kazini kwa wanafunzi wanaohitimu katika vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu ili kuziba ombwe kati ya mafunzo, uzoefu na ujuzi wakati wa kazi katika ajira rasmi.
Vijana wanapohitimu masomo yao wanakosa sifa ya kuajiriwa kutokana na kuombwa au kutakiwa kuwa na uzoefu, na hamna sehemu ambayo kuna utaratibu rasmi wa kuwapatia mafunzo ya kwa vitendo ili waweze kupata uzoefu na waweze kuajirika na waweze kukubalika katika soko la ajira.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.